Kuwa mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara yamepata hasara. Baadhi ya mashirika hayo ni kama ifuatavyo. Nianze na shirika na kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, natambua hatua mbalimbali ambazo serikali yako inazichukua ili kuwezesha kampuni yetu ya ndege Tanzania kujiendesha kwa faida. Hatua hizi ni pamoja na kuundwa kwa timu ya wataalamu inayofanya tathmini ya masuala ya kiufundi, kifedha na utendaji wa ATCL katika biashara ya usafiri wa anga ili kuishauri serikali hatua sahihi za kuchukua. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 kampuni hii imepata hasara ya shilingi bilioni 56.64, sawa na ongezeko la asilimia 61 kutoka hasara ya shilingi bilioni 35.24 iliyoripotiwa mwaka uliopita. Kampuni imetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 31.55 kutoka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 9.71 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi milioni 894. Hasara hii imepungua kwa asilimia 94 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 19.23. Shirika limetengeneza hasara hii licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 4.55 toka serikalini na kuonyesha kiasi cha shilingi bilioni 4.4 ikiwa ni sehemu ya ruzuku hiyo kama mapato yake kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023. Mheshimiwa Rais, Shirika la Reli Tanzania TRC kwa mwaka wa fedha 2022/2023 shirika limepata hasara ya shilingi bilioni 100.70. Hasara hii imepungua kwa asilimia 47.32 kulinganisha na hasara ya shilingi bilioni 190.01. Hata hivyo, hasara hii imetokea licha ya kupokea ruzuku ya shilingi bilioni 32.81 kutoka serikalini kwa ajili ya matumizi ya kawaida, sio matumizi ya maendeleo. Kampuni ya uwekezaji Tanoil. Tanoil ilipata hasara ya shilingi bilioni 76.56 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 68.72 kutoka katika hasara ya shilingi bilioni 7.84 iliyoripotiwa mwaka wa fedha uliopita. Hasara hii ilisababishwa na mafuta yaliyoagizwa kutoka nje kuzuiwa kwa sababu Tanoil kushindwa kuwalipa wauzaji na gharama kubwa ya kuhifadhi mafuta ikiwa shilingi bilioni 12.9 ikilinganishwa shilingi bilioni 6.1 ya mwaka jana. Pia mapato ya kampuni kutokana na mauzo ya mafuta yalipungua kwa shilingi bilioni 296, sana asilimia 49. Mwaka wa fedha huu kutokana na kupungua kwa kiwango cha mafuta kilichouzwa, waliuza lita 112 ikilinganishwa na lita milioni 112 ikilinganishwa na lita milioni 264 za mwaka uliotangulia. Shirika la Posta Tanzania. Shirika la Posta Tanzania lilipata hasara ya shilingi bilioni 1.34 kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 ikilinganishwa na faida ya shilingi bilioni 16.21 mwaka wa fedha uliotangulia wa 2021/2022. Lakini faida ya mwaka uliotangulia ilitokana na mauzo ya mali za shirika, sio biashara. Hasara ya mwaka huu ilichangiwa na kupungua kwa huduma za EMS na gharama za uendeshaji zilizobaki karibu sawa na mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mamlaka za umma zinapaswa kuchukua hatua za kuboresha ufanisi wa uendeshaji, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kupunguza gharama na kuendeleza mikakati ya kugeuza mwelekeo wa uwekezaji usio na ufanisi. Serikali inapaswa kuhakikisha kuwa mashirika yanaendeshwa na wafanyakazi wenye weledi, ubunifu na uwezo unaohitajika ili kuongeza ufanisi wa kibiashara. Serikali inapaswa kuimarisha uangalizi wa taasisi kwa kuteua wajumbe wa bodi wenye utaalamu na maarifa katika sekta husika na ujuzi wa biashara. Mheshimiwa Rais, mashirika yetu ya umma yanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji kama nilivyosema. Natambua mpango na juhudi za serikali za kupunguza idadi ya mashirika yanayojiendesha kwa hasara. Tumeona baadhi ya mashirika haya yameunganishwa na mengine kufutwa na kazi ya tathmini inaendelea. Mheshimiwa Rais, bila kuingilia uhuru wa utendaji wa kamati inayotekeleza wajibu huo, napenda kutoa angalizo kuhusu uendeshaji wa mchakato huo. Napendekeza zoezi hili liwe shirikishi kwa taasisi zote muhimu za kiserikali ili kuhakikisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika mchakato mzima. Taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali, Mkurugenzi wa Usimamizi wa Mali za Serikali na Msajili wa Hazina. Mheshimiwa Rais, ninatoa angalizo hili hasa linapokuja suala la kugawana mali na madeni ambapo huwa na changamoto. Kwa mfano, kiasi cha shilingi bilioni 2.6 Kilichokuwa bakaa kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam iliyovunjwa hakijagawanywa hadi sasa kama ilivyokuwa imekusudiwa tangu mwaka wa 2021. Hii inaashiria uwezekano wa kupotea kwa mali na fedha katika mchakato huu. Mheshimiwa Rais, naendelea kuangalia kujua kwamba hizi fedha ziko wapi. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushauri wangu mwingine katika jambo hili, ninapendekeza kuwa taasisi kama Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC ziangaliwe kwa makini kutokana na unyeti wa malengo yake. Aidha, serikali itoe mtaji kwa taasisi kama hizi ili kuboresha utendaji wao na kufanikisha malengo yao ambayo yamewekwa. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa benki zinazomilikiwa na serikali.